Mvuto, fedha, mapenzi na opportunity za kazi zinaenda kuingia katika maisha yako msimu huu wakati Venus inaingia kwa Gemini Aprili 24 at 00 degree. Kumbuka mwanzoni mwa mwezi huu kumekuwa na watu wamekuwa na moods mbalimbali, kuchanganyikiwa, wengine wamepoteza kazi, wengine wamepoteza mahusiano, wengine mambo hayajakuwa yanaenda vizuri kwa sababu ya conjunction ambazo zimekuwepo, kwa sababu pia sayari nyingi ambazo zimekuwa kwa nyumba ya kwanza ambazo zimeleta matatizo sana kwa wengi. Tarehe 20, tarehe 21 kumekuwa na conjunction nyingi sana. Mars imeconjunct Saturn, Mercury imeconjunct Saturn, Sun imeingia kwa Taurus, kumekuwa pia na Mercury ikiconjunct Mars. Nakumbuka nilisema kukiwa na conjunction inamaanisha hii ni nishati ambayo yuko kimoja. So kwa mfano kama kumekuwa na Mercury ikiconjunct Saturn, watu wamekuwa na mbio mbio ya maongezi, lakini kumekuwa na nini? Kutoeleweka, kuongea vitu ambavyo maybe vinatatiza watu. Pia Mars ikiingia kwa Saturn ama Mars ikiconjunct Saturn, kumekuwa na mtu anaharakisha kuanzisha vitu, lakini kunakuwa na delays sana. So msimu huu wakati Venus inaingia kwa nyumba ya tatu, yani in Gemini, kunakuwa na mwanzo mpya. Kumbuka at 00 degree ni mwanzo mpya katika maisha yako, Haswa maisha yako ya ndani, your private life. Utapata kunakuwa na nini, mwanzilisho wa vitu, yani kunakuwa na maybe furaha inaingia, maybe kama umekuwa na vikwamo vikwamo, limitation, unapata furaha inaingia, unapata maongezi yako yanaleta nini, maongezi yako yanaleta fedha, unapata amani kwenye akili yako, maana kumekuwa na mental disturbance tokea mwanzo wa hii mwezi. Kumekuwa na matatizo sana kwa sababu ya Mercury kuwa in Aries, na pia kumekuwa na sayari nyingi pale ambazo zimekuwa zinazuia watu, wamekuwa na hisia za ndani, wamesuppress sana vitu ndani. So unapata msimu huu opportunities zinaanza kufunguka, lakini opportunity hizi ni za msimu tu. So ukiwa mbio mbio utazipata, ukiwa ni mtu ambaye bado uko 50-50 zitakupita. So opportunity mingi sana za kusocialize na wenzako wakati huu, utapata upenyo, pia maongezi utapata upenyo mwezi huu. So naenda nyumba baada ya nyumba, naanza na Aries. Aries itakuwa kwa nyumba yako ya tatu ya masuala na maongezi. Utapata mafanikio katika kujiunganisha na watu, na pia wakati utajiunganisha na watu utapata watu ambao wanakusaidia katika masuala ya biashara, ama utajiunganisha kufanya biashara nao. Ama utajiingiza kusoma vitu, na hizo vitu ambavyo utasoma utapata vinakuletea manufaa wakati huu. Ila changamoto utakayopatana nayo ni umbea wa kupitiliza, maana utakuwa unajiunganisha na watu, so chunga sana kinywa chako kisiwe kinapiga umbea huku na kule, utatatiza watu. Ama kukosa kufocus kwa kitu ambacho unahitaji katika maisha yako. Jaribu sana kuangalia una focus kwa kitu gani, ni aim gani ambayo unahitaji kutoka kwa watu wakati umejiunganisha na watu. Opportunities nyingi zitakuja kupitia maongezi katika maisha yako. Na ikiwa unahitaji kufafanuliwa sana, maybe nitafanyaje, nitaendaje, unaweza kunitafuta, nambari yangu ipo kwenye WhatsApp. Taurus itakuwa kwa nyumba yako ya pili ya masuala na fedha. Mafanikio yako utapata njia mpya ya kupata fedha, ama utapata side hustles, vitu kama hivyo, ama utapata kuingiza fedha, utapata njia nyingine ya kuingiza fedha ila kwa kujiunganisha na watu, ama kupitia talanta zako, ama kupitia skills zako, ama kupitia maongezi. Changamoto utakayopatana nayo ni kutumia fedha kupitiliza, kutumia fedha, yani unatumia fedha bila kujua inaenda, yani you are overspending, kwa sababu si unataka kujiingiza kwenye biashara mbalimbali, so unaweka hapa, unaekeza hapa, unaekeza hapa bila kujua inaendaendaje. Pia wakati huu unaweza kupata fedha kwa sababu unawekeza mbalimbali, unapata fedha yako haitoshi. So chunga sana unawekeza wapi, unaenda vipi, na unatumia nini kuweza kupata ama kuinvest ili upate nini fedha yako. Una invest alafu unapokea. So Gemini itakuwa kwa nyumba yako ya kwanza ya mambo na identity yako. Mafanikio utakayopata ni mvuto wa juu, yani utavutia sana, utapata attention kutoka kwa watu. Na kumbuka ninaenda by rising sign, so jaribu kuangalia rising sign yako. Unaweza kuwa wewe ni Gemini lakini rising sign yako ni Aries. Jaribu kuangalia rising sign yako, maana rising sign yako ndio inasimamia vile wewe ulivyo. So ukitaka kuangalia rising sign yako, nadhani wanawaambia enda kwa birth chart, eka nini hiyo details zako, ama kama hujui uelewi, unaweza kunitafuta, nambari yangu ipo kwa profile, unaweza kuangalilia utatu wako ukajua rising sign yako ni gani. So Gemini utapata mafanikio katika mvuto, mvuto wako utakuwa juu, utapata attention kutoka kwa watu, utaingia katika mahusiano mapya au mahusiano ulio ndani utapata yanakuwa na maelewano, kama mlikuwa mnatatizana na mtu ama mtaregeleana. Utakuwa na mvuto sana msimu huu. Ila chunga kuwa na msimamo. Mvuto itakuwepo, lakini uwe na msimamo. Changamoto utakayopatana nayo ni kukosa kufanya maamuzi ambayo inaendana na wewe na kupata mtu ambaye hayuko serious. Yaani wewe uko na mvuto, lakini sasa watu ambao wanakuja kwenye maisha yako unapata ni watu ambao wanataka kukuchezea tu. So kuwa na msimamo.
Cancer itakuwa kwa nyumba yako ya 12, na tafadhali angalia rising sign yako, maana naenda kulingana na rising sign yako. Unaweza kuwa wewe ni Cancer lakini rising sign yako ni Aries, na nilisema ukitaka kuangalia rising sign yako kuwa na date of birth, mwezi wako wa kuzaliwa, mwaka, location na time, utapata rising sign yako, kisha utajua, utapata information yako. Na kama hujui, unaweza kunitafuta, nambari yangu iko kwenye profile. Ukinitafuta, ukileta details zako, naweza kukusaidia kuangalia rising sign yako. So Cancer rising itakuwa nyumba yako ya 12 ya masuala na rohoni. Mafanikio utakayopata ni kuachilia hisia ambazo ulikuwa umezifunga ndani na utapata mwelekeo katika masuala ya rohoni. Ukiachilia tu vitu kwa utulivu utapenya. Si kila kitu kinataka kujichanganya, yani kuonyesha kwa watu ama kujichanganyisha kwa watu. Changamoto utakayopatana nayo ni mahusiano fiche na kuchanganyikiwa kimaisha, kuchanganyikiwa direction gani ambayo unaenda nayo kimaisha. Leo rising, kumbuka ninaelezea kuhusu sign. So kama wewe ni Leo rising, fatilizia. Na nimesema ukitaka kuangalia rising sign yako, enda kajaze au enda kwa Google, jaza hizo details za birth chart, utapata utatu wako, your rising, your moon sign and your sun sign. So unaenda na rising sign yako. Unaweza kuwa wewe ni Leo lakini rising yako ni Virgo. Chunguza hapo, na kama huwezi kujua nitafute, nambari yangu ipo kwenye profile, ukinitafuta naweza kukuangalilia. Leo itakuwa kwa nyumba yako ya 11 ya masuala na nini, marafiki na malengo yako. Mafanikio utapata kujiingiza kwenye vikundi vitakavyokusaidia na utapata opportunities hapo. Yaani cycle itakayokuwa inakuzunguka italeta mafanikio kwako. Ila changamoto, chunga sana kupatana na marafiki ambao wako fake ama cycle za watu ambao hawana mema na wewe. Usijiingize tu kwa sababu unajiingiza. Angalia unajiingiza na nani na unajihusisha na nani. Virgo rising. Kumbuka unaweza kuwa wewe ni Virgo lakini si Virgo rising. So jaribu kuangalia Virgo rising yako, wewe rising sign yako iko wapi? Na nadhani naeleza, naenda kila nyumba nikieleza. Rising sign yako, chukua date of birth, month, year, location na time, utapata rising sign yako ili upate kujua vile kunaendelea katika maisha yako. Na kama hujui nitafute, namba ipo kwenye profile. Virgo rising itakuwa kwenye nyumba yako ya 10 ya masuala na kazi. Mafanikio utapata kujulikana na opportunities za kazi pia zitaongezeka kupitia tu mambo yako yani mambo yako mengi yatakuja kupitia maongezi. Chunga sana maongezi yako msimu huu, jifundishe kuongea, maana watu wengi watakuwa wanakuchunguza wakati huu. Changamoto utakayopatana nayo ni kutofuatilizia mambo, inconsistency, ama kujiingiza kwa umbea na watu wa kazini bila mpango, tafutwa. Libra rising. Kumbuka unaweza kuwa wewe ni Libra lakini you are not a Libra rising. Na ukitaka kujua rising sign yako, ingia kwa birth chart yako ama Google birth chart, eka details zako, date of birth, month, year, location and time, utapata rising sign yako. Ama unaweza kunitafuta pale kwa WhatsApp, namba yangu ipo kwenye profile, nikakuangalilia kama hujui kuangalilia. So Libra rising itakuwa kwa nyumba yako ya 9 ya mambo na usafiri na imani yako. Mafanikio ambayo utapata opportunities za nje za nje. Ili watu ambao mtaenda nchi za nje. Ama masomo mapya au utakuwa na mawazo mapya au utakuwa na utofauti kuhusu maisha yako. Yaani utakuwa na mawazo mapya kuhusu maisha yako ama utajiunganisha katika mazingira ya watu tofauti. Hapa ni opportunities za kuenda nje zinapatikana sasa. Ile changamoto utakayopatana nayo msimu huu, utakuwa na kuchanganyikiwa. Utachanganyikiwa kuhusu mwelekeo wako au kukosa kuwa committed na kitu kimoja. Ila chunga sana vitu ambavyo unafanya. Chunga sana vitu ambavyo unafanya. Ukivifanya kwa hekima utapata unapenya. Ukivifanya kwa kutoninio utapata unatatiza.